Katika maeneo mbalimbali nchini, majina ya wagombea wa nafasi ya uongozi wa serikali za mitaa yamebandikwa. Vijiji 12,333, vitongoji 64,274 na mitaa 4269 ndiyo vitakavyoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 ya mwaka huu. Ukaguzi wa majina yaliyobandikwa ulianza mapema leo, ambapo baadhi ya wagombea waliofika katika ofisi za kata wameonyesha hisia zao.
Tulijaza fomu na tukapigiwa kura na kura zikatosha. Usingekuwepo mchakato mzuri, pangekuwa na malalamiko yote. Kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna malalamiko yote.
Kwa kweli mchakato ulikuwa vizuri, hapakuwa na matatizo. Tumechukua fomu, tumejaza, tumerudisha, na wenzangu waliokuwa wamegombea tumerudisha, tumepokelewa vizuri tu.
Haya ambayo unayaona nyuma yangu ni majina ambayo yamebandikwa katika ofisi mbalimbali za serikali za mitaa na kata kwenye nchi nzima. Na haya ni majina ya wale ambao tayari wamekidhi vigezo vya kuingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 ya mwaka huu. Licha ya kwamba majina yenyewe yamebandikwa hii leo, lakini tayari kumeibuka malalamiko kwa baadhi ya vyama vya siasa.
Kibamba hapa Dar es Salaam wako wagombea wetu wameenguliwa. Sababu iliyowekwa eti ni kwamba hana kazi ya kumpatia kipato halali. Dar es Salaam. Yaani ukiandika ni mjasiriamali wanasema hiyo sio kazi.
Tumewekeza sana kusimamisha wagombea katika maeneo mengi sana nchini, na walipitia mafunzo na walikuwa na wasimamizi wakati wanajaza fomu. Lakini cha ajabu ambacho tumekuja kukipokea sasa hivi ni kwamba wengi wanaambiwa walijaza fomu kinyume na sheria ama wamekosea. Wamekosea vipi? Haieleweki.
Mwaka huu wakati fulani inatokea hata fomu ile ambayo inatumika kwa ajili ya kuwaengua sio fomu halisi iliyojazwa na mgombea. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kuchukua fomu na kunyima baadhi ya maeneo wagombea kupata nakala, hatimaye wanajaziwa fomu zingine, inaondolewa ule ukurasa wa kwanza, inatafutwa namna ya kufanya ili hatimaye ionekane mgombea labda alikosa baadhi ya sifa au kujaza baadhi ya maeneo.
Kwa upande wake, Chama cha Mapinduzi wao wameitaka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kutenda haki kwa vyama vyote vilivyowasimamisha wagombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.
Waitendee haki CCM na vyama vingine vyote, tutendewe haki, na uchaguzi tunaamini sisi utakuwa huru na haki, na atakayeshinda kwa haki atangazwe.
Malalamiko ya vyama vya siasa kuhusu dosari zilizoibuliwa katika orodha ya majina yaliyobandikwa na wasimamizi wa uchaguzi yamemfikia waziri wa TAMISEMI.
Mgombea ambaye hakuridhika na uamuzi uliotolewa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi anaweza kuwasilisha pingamizi na kumwomba msimamizi msaidizi wa uchaguzi kupitia upya uamuzi uliofanyika ili amteue kuwa mgombea au atengue uteuzi anaopinga. Pingamizi ili liweze kuwasilishwa, ni vyema likawasilishwa kwa maandishi ndani ya siku 2 tangu uamuzi au uteuzi ulipofanyika.
Baada ya uteuzi wa wagombea ambao umefanyika hii leo, hatua inayofuata kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi ni uwasilishwaji wa mapingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea hawa ambao majina yao yametangazwa. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.